Naam, katika kipindi chetu cha leo ningependa tukaweze kuangazia ufaafu wa anwani ya novela ya Mji wa Matarajio. Na kwanza ni vyema tukaweze kufahamu maana ya haya maneno mawili ambayo yanapatikana katika hii anwani. Na neno la kwanza ni mji na neno la pili ni matarajio. Kwa hivyo, mji tunapata kwamba ni makazi ya watu wengi kulikojengwa nyumba nyingi na kunakofanyika shughuli mbalimbali. Na pili, matarajio tunapata kwamba ni kitu kinachotumainiwa kupatikana. Kwa hivyo, anwani hii inaafiki vipi katika novela hii ya Mji wa Matarajio? Kwa hivyo, njia zifuatazo ndizo zinazodhihirisha anwani hii ya Mji wa Matarajio katika novela Leng. Kwanza, anwani hii inarejelea matarajio aliyokuwa nayo Herina ya kupata ujira na kugharamia masomo yake baada ya kukamilisha masomo ya gredi ya 6. Na pili, tunapata kwamba anwani hii inarejelea matumaini aliyokuwa nayo Herina ya kuikomboa aila yake kutoka kwa umaskini. Kumbuka hii hali ya umaskini ndiyo inamsababishia kutojiunga na shule ya sekondari msingi kwa kukosa karo ambayo angeweza kulipia masomo pale shuleni. Pia tatu, tunapata kwamba anwani hii inarejelea matumaini ya Bimakali ya bintiye kupata ujira na kuwa mhimili wa aila yake. Kumbuka mwanzo wa mkasa huu, Bimakali hakuwa anaridhia kumwacha bintiye akaweze kwenda kutafuta ujira, ila Dina aliweza kusisitiza, na kwa hivyo Bimakali aliweza akaridhia na kumkubalia bintiye kwenda kutafuta ujira ndiposa akaweze kupata mapeni ya kulipia masomo yake. Pia tunapata kwamba anwani hii inarejelea matarajio ya Herina kukutana na babake pindi afikapo mji wa matarajio. Na pale Herina alipofika katika mji wa matarajio, tunapata kwamba anamuuliza shangazie Dina iwapo ataweza kupanga siku ambayo huenda wakamtembelea babake ndiposa wakaweze kujuliana hali. Na tunapata kwamba Dina anamwahidi kuwa atatenga siku ya kuja kumpeleka Herina akaweze kukutana na babake. Kwa hivyo alikuwa na hayo matarajio ya kukutana na babake. Pia tunapata kwamba anwani hii inarejelea matarajio ya Herina kuwa mtoto wa mwajiri wake ambaye alikuwa anajulikana kama Jeff atakuja kutembea na kuongea kutokana na ugonjwa ambao ulikuwa umemsababishia kudhoofika kwa viungo vya mwili na kutoongea licha ya yeye kuwa na umri wa miaka 3. Pia inarejelea matarajio ya Dina kupata hela kwa kuwalagua watoto katika mji wa matarajio. Tunapata kwamba kutokana na taarifa ambayo imo pale katika novela, tunapata kwamba Herina hakuwa mhusika au hakuwa mtoto wa kwanza kwa Dina kumpeleka katika shirika lile. Pale garini tunapata kwamba wamo katika mazungumzo na mwenzake kuhusiana na hela ambazo watalipwa. Pia tunapata kwamba anwani hii inarejelea matarajio ya Bwana Makali kuwa huenda bintiye akapata muhisani atakayemlipia karo ili ajiunge na shule ya upili. Pale hospitalini tunapata kwamba kutokana na kauli za Bwana Makali, tunapata kwamba anatujulisha kwamba alipokuwa pale hospitalini alikuwa anahisi kwamba huenda bintiye alipata muhisani ambaye aliweza kumlipia karo. Na pia tunapata kwamba anwani hii inarejelea matarajio ya Bimakali kuwa huenda bwanake akarejea siku moja baada ya kutowasiliana kwa muda tangu atoke nyumbani kwenda kufanya kazi katika mji wa matarajio. Na mwisho tunapata kwamba anwani hii ya Mji wa Matarajio inaafiki ufaafu wake Pale yale yote yaliyotarajiwa yanakuja kupatikana mwishoni mwa sura ya 10 katika novela ya Mji wa Matarajio, pale ambapo Daktari Jemima anawakutanisha Herina pamoja na mamake na babake na kuafikiana kwa yale ambayo wangetenda ndiposa familia yao ikaweze kuwa na maisha bora. Kwa hivyo iwapo hujajiunga nami, wacha ukaweze kubonyeza hapo katika sehemu ya kusubscribe na nitakuwa mwenye shukurani sana.